Poteza maana na utagundua unajilisha upepo. So Mungu akusaidie wakati ukifanya hivyo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sasa leo nimekuandalia namna nzuri ambayo tutakuwa tunajibu kile ambacho tumekiona kwenye somo la tatu. Kwenye somo la tatu tuliona Mungu anazungumza na Habakuki kwenye sura ya 2 na mstari wa 2. Anamwambiaje? Anamwambia iandike njozi. Kwa hiyo tukaona jambo la kwanza inapaswa kuandikwa. Alafu jambo la pili anamwambia ukaifanye wazi sana katika vibao. Kwa hiyo tukagundua sio tu kuandika, lakini wapi unaandika ina maana sana. Alafu jambo la tatu tukaona anasema uifanye iwe wazi, na tukawekeza muda kwenye somo la tatu kuangalia ndoto, njozi, malengo kuwa wazi. Tukaona kwanza ni kusomeka au kuonekana, lakini mbili tumeona kueleweka. Na ili jambo lieleweke lazima lichambuliwe, lichanganuliwe, lifikiriwe kwa undani na kwa kina. Na hapa nilisema ni kazi ya matumizi ya akili. Mungu ameshakupa njozi, Mungu ameshakupa uelekeo. Kwa vile Mungu ameshakupa uelekeo, ni kazi yako kutumia akili kuanza kuchambua, kuanza kufikiria, kwa sababu matumizi ya akili ni kazi ambayo Mungu anakutarajia ufanye. Actually, Roho Mtakatifu akitaka vile vile kukutumia, atakuhimiza kutumia akili yako. Atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu zaidi ya nini kupita tuombavyo na tuwazavyo. Kwa lazima tuwaze ili Mungu apate vitu vya kupita. Kwa hiyo sasa kwenye uandishi huu, namna ya kufanya malengo kuwa wazi, malengo kueleweka ni namna ya utumizi wa akili. Kwa kadiri unavyotumia akili ndivyo ambavyo lengo linakuwa wazi na linaeleweka. Sasa nitaanza kukupitisha ambapo tutakuwa tuna address swala la namna gani uandike, lakini uandike kwenye mtiririko gani. Nafikiri unanifuata vizuri. Kwa karibu sana, tutakuwa na safari, I'm super excited. Tutakuwa na safari nzuri ya kuangalia namna gani tuandike. Kwa hiyo kwenye kuandika lengo lako, nimeonyesha kwenye ile template ambayo nimetoa, nimeonyesha utaona kuna document ya namna hii nimekupatia ambayo inazungumza kwenye ile template. Tunaona kuna maeneo kubwa sita. Nimesema eneo la kwanza na malengo yake. Sasa kwenye template tumesema lengo la kwanza, la pili, la tatu kwa minajili ya matumizi ya mfano, lakini malengo yanaweza yakawa mengi kwa kadiri ambavyo yamevuviwa ndani yako, yamesukumwa na kusudi ndani yako. Lakini kwa matumizi ya mfano tumeweka kwenye kila eneo, tumeweka malengo matatu. Alafu kuna eneo la mkakati. Mkakati ni mbinu. Baada ya kuwa umekuwa na lengo, baadaye tutakuja kuzungumza kwa mifano sana, kwa hiyo nifuate tu vizuri. Baada ya kuwa umekuwa na lengo, kwa mwanadamu mwenye akili timamu anajua lengo haliwezi kudondoka kama mana. Lengo haliwezi kudondoka tu pup. Lengo unapaswa uanze kujiuliza, nifanye nini ili litokee? Nifanye nini ili nifike hapo? Nifanye nini ili nitimilize hilo? Nifanye nini ili jambo hilo liwe halisi? Au ni maswali unajiuliza, nifanye nini? Nifanye nini? Na wakati unajiuliza ufanye nini, ndivyo ambavyo utaendelea kupata mikakati. Unaweza kupata mkakati wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Na mikakati inaweza ikawa ni mikakati ambayo inalishana. Inaweza ikawa ni mikakati ambayo inalishana, mikakati ambayo inakamilishana, mikakati ambayo inawezeshana. Mkakati wa kwanza unauwezesha wa pili, unauwezesha wa tatu. Au mikakati yote inaweza kuja kwa pamoja ikawa ni mikakati ambayo kila mkakati unajitegemea, na kwa kutekeleza mkakati mmoja na wa pili na wa tatu ndivyo ambavyo utagundua lengo limetekelezeka. Lengo lisilo na mikakati ni lengo lililokufa nafsini mwake. Nitarudia tena. Lengo lisilo na mikakati ni lengo lililokufa nafsini mwake, limekufa natural death. Kwa hiyo utagundua kuna malengo saa ingine uliandika, labda ulikuwa unajua vizuri kuandika, lakini namna ulivyofikiri mikakati ya kulitekeleza hilo lengo, ulifikiri kwa namna ya chini. Kwa hiyo ukawa umeliua hilo lengo, Uliliua siku ya kuzaliwa kwake, eh? Ni sasa mama anajifungua alafu anaua yule mtoto. Ndicho ulichofanya, uliliua hilo lengo siku ambayo ulikuwa unajifungua hilo lengo. Na namna ya kuua lengo ni kulinyima mikakati, unalisuffocate, unalipa natural death, ukilinyima mikakati. Kwa hiyo hakikisha baada ya kufikiri vizuri na ukaweka lengo, baada ya kutafakari vizuri ukaweka lengo, hakikisha unawekeza muda wako. Napenda kutumia lugha hii, unazika muda wako. Hakikisha unazika muda wako mwingi kutafakari. Jiulize, nitafanyeje jambo hili litokee na liwe halisi. Nafikiri unanielewa. Hiyo ndio essence, hiyo ndio umuhimu au maana wa kuwa na hiki kipengele cha mkakati, namna gani nitafikia lengo. Na baada ya hapo kuna eneo la muda wa utekelezaji, eneo la